Kuoa mimi kwanza ni jambo la heri, alafu linatoka kwa Allah. Allah akilipanga kwamba bwana hawa wataoana na wataishi milele au wataishi kwa muda fulani, lazima lifanyike. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kumwambia mtu. Ndio maana pia watu wanaolazimishwa waoane hawachukui muda, wanaachana. Mimi pia ningekuwa nimelazimishwa kuoa, ningekuwa tushaachana na mke wangu.
Ni sasa kuna mwaka ngapi kwenye ndoa?
Tunaenda mwaka wa 10 sasa hivi, kwa sababu mimi ndo nimesema naomba nikuoe, hajasema yeye. Kitu ambacho watu hawajui, naweza nikazungumza leo. Mwanamke akitaka ndoa, ndoa haiwezi kudumu kwa sababu mwanaume anakuwa hayupo tayari, ila tu kwa sababu anakupenda atakuoa kwa sababu anakupenda. Lakini mwanamke anaweza kawa anataka ndoa kuwaonyesha familia yake, anaweza akataka ndoa kuonyesha shoga zake, au anaweza kutaka ndoa kuonyesha jamii, lakini sio kimapenzi. Mwanaume naye kwa sababu mnapendana atakuitikia, lakini kwa namna moja au nyingine anakuwa hayupo tayari, kwa hiyo ndoa haiwezi kudumu. Lakini mwanaume akikwambia kwamba anahitaji kufunga ndoa na wewe, my friend, you guys gonna last longer.
Oh yeah?
Exactly.
Hicho ndio kilitokea kwako.
Inawezekana kwa sababu mimi nikisema na my brother Zombies in the building, how you doing?
Rekodi nini?
Yeah, I see you around.
I see you.
Alright. Ukisema nataka kukuoa kwa sababu ndoa ni yako, mwanaume ndo anashikilia ndoa, mwanaume ndo anaweza kaacha kuchiti, mwanaume ndo anaweza kawahi kurudi, mwanaume ndo anaweza yaani mwanaume ndo mwenye ndoa yake, japo kimapenzi na upendo, mwanamke ndo mwenye upendo. Ndio maana mwanamke ukikosea anakusamehe.
Hiyo ndio anafanya ndoa isurvive.
Of course, mwanamke ndo mwenye upendo, mapenzi kwa mwanaume. Mapendo ndio anafanya mtu anakusamehe, anakufanya mtu, sisi tunasamehewa sana na wanawake zetu, lakini sisi ambao wenye mapenzi kusamehe hatuwezi.
By the way, ni kaka yake na Diamondplatnumz anaitwa Romy Jons ameweza kufunguka juu ya wale ambao of course wamekuwa wakitamani ndoa. Yeye anadai kwamba ndoa endapo atadai au ataitaka mtoto wa kiume of course inaweza kudumu, lakini kama mtoto wa kike ataiforce haiwezi ikadumu kabisa. Amemlenga nani? Bana, angusha komenti yako hapo chini, mimi nitakuja kuipitia baadaye, tutaweza kuisoma kwa pamoja. Unahisi nani ambaye of course inazungumziwa kwenye hii issue, ukiachana na issues ambazo zimezidi kutrend? By the way, I am Chris Junior.